Akizungumza hospitalini hapo, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Besti Magoma amethibitisha kupokelewa wagonjwa hao wakiwemo watoto, wanawake na wanaume ambao wanaharisha na kutapika, na kwamba timu ya madaktari wanaendelea na matibabu ili kunusuru maisha yao.
Taarifa ambazo ni za awali ambazo tumezipata mchana huu kwamba waganga wetu, wataalamu wetu katika hospitali yetu ya mkoa waliona idadi ya wagonjwa ambao wana present kwa dalili za kuharisha ni wengi wakati mmoja, na baada ya kufanya ufuatiliaji kwa haraka kupata taarifa za awali wakapata taarifa kwamba kuna eneo na wagonjwa wote waliopokelewa ni wagonjwa ambao wanatoka katika sehemu moja na walikuwa kwenye tukio moja jana la msiba.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Bwana Patrobas Katambi akizungumza mara baada ya kutembelea wagonjwa hao amesema tayari wameunda timu ambayo imeenda kuchukua mabaki ya vyakula kwa ajili ya kupima ili kubaini kuwa ni sumu kuvu au ni ile ya kuwekwa na mtu, na baada ya uchunguzi watatoa taarifa.
Kuna sumu kuvu ambayo inatokana na chakula chenyewe kuharibika ama chakula kuwa kichanga. Mmeweza kuona yamekuwa yanatokea maeneo mbalimbali, na serikali ya awamu ya tano muda wote imekuwa ikitoa semina ya kuhusiana na swala la sumu kuvu, nyinyi wote mashahidi. Kwa hiyo tunachunguza kama ni sumu kuvu ama kuna sumu nyingine yoyote ambayo iliongezwa, na kama ni sumu ya chakula, na hatua ambazo zinachukuliwa kwa hatua ya sasa na tunavyoweza kuona watu walikuwa wanahalisha na kutapika, lakini kwa sasa imekoma kwa maana ya kupewa tiba na huduma ya kwanza.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Giresi Muroto amebainisha idadi ya wagonjwa waliofikishwa katika hospitali hiyo ni 45 na kuongeza kuwa idadi hiyo inaweza kuongezeka.
Bali tumepata taarifa kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao wamekimbizwa hapa hospitali ambao kwa ajili ya matibabu kutokana na kuharisha na kutapika. Hii inatokana na chakula walichokula kwenye msiba huko kijiji cha Mtumba katika jiji letu la Dodoma, kwamba kulikuwa na mtu mmoja Edward Maduka, huyu anakadiriwa kwa miaka 75, ni marehemu kwa sasa.
Naye mtoto wa marehemu na wagonjwa walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na tukio hilo.
Baada ya kutokea msiba, tulienda kuchukua unga dukani. Ule unga tukawa tumepika mchana. Baada ya kupika mchana, tumekula tu vizuri na maharage. Kilichofuatia hapo, usiku wakapika tena, lakini ile usiku walitumia mboga za majani na ugali. Baada ya kufika leo, ina maana mchana kwenye saa 6 hivi au saa 7 ndo tukaona watu kila mtu analalamika tumbo.
Tulikuwa tupo msibani, babu yetu kafariki. Sasa jana usiku tumekula ugali na maharage na nanili na chainizi, sijajua sasa kuna nini humo ndani.